Yes, karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, sehemu pekee ambayo inakupa nafasi nzuri ya kufahamu uchambuzi wa masuala ya biashara, lakini pia huwa tunawaalika wachambuzi hapa tukichambua masuala ya uchumi. Tunakuwa na wataalam pia wa digital economy vile vile, wote hao huwa tuko nao tukiangazia masuala yote ya kibiashara zaidi. Lakini pia umekuwa ukiwa shuhudia moja kwa moja fanya biashara wenyewe tukizungumza nao kuhusiana na biashara mbalimbali. Leo hii tunarejea darasani kwa mara nyingine tena, na hapa tunakwenda kuungana na Mwalimu Kelvin Kibenje tukizungumza naye. Sasa hivi unajua kwamba kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia wanasema asilimia 80 mpaka 90 ya biashara za kati huwa zinakufa baada ya kuanzishwa ndani ya miaka 3 mpaka 5. Lakini wanaenda mbali zaidi wakishirikiana na shirika la ILO, sawa bwana eh? Ehe, la kazi duniani, wakisema kwamba asilimia kubwa ya wamiliki wa biashara kubwa na za kati, lakini wakiunganisha hata zile ambazo zinachipukia na startups, wakisema kwamba wengi wao huwa wanakosa elimu nzuri na maarifa baada ya kuanzishwa kwa biashara zao na baadaye zinadondokea pua. Karibu sana. Sasa leo hii tunakwenda kutazama makosa matano ambayo yanaweza kupelekea biashara yako kufa kimya kimya, na pengine dalili gani ukiziona unajua hapa sasa ndio kifo cha biashara yangu na unatakiwa ufanye nini.
Kibiashara Zaidi.
Tunaye mtaalamu huyu ni mfanyabiashara Kelvin Kibenje, lakini pia ni mwalimu wa masuala ya biashara. Yeye amekuwa akifanya biashara hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia tukimshuhudia akichukua bidhaa kutoka China na kuleta hapa kwetu Tanzania, lakini tumemshuhudia akisimamia vikundi vingi sana kufundisha. Vile vile tumemshuhudia moja ya mfanyabiashara alianzia chini mpaka kufika juu. Leo hii tunamuona na tunazungumza naye, na mwisho nikuibie siri, ni moja rafiki yangu. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Nimetoa wasifu wako ili yule ambaye anatushuhudia tunapozungumza ajue tunazungumza na mfanyabiashara na mwenye kuelewa mambo haya.
Kabisa.
Mambo yanakwendaje bwana?
Mambo yako vizuri, sijui kwa upande wako.
Mimi niko vizuri, hongera bwana.
Hapo vizuri, asante sana.
Biashara naona sijaingia undani lakini naona mambo si mabaya.
Yeah, asante sana.
Sawa. Sasa tunapozungumza makosa
Ndio.
ya ambayo yanaweza kapelekea mtu biashara yake ikafa kimya kimya, ni makosa gani tunaosema na yana tofauti gani na changamoto zile za kawaida katika biashara?
Ndio. Kwanza niseme kwamba biashara nyingi zinapata changamoto. Changamoto tunakutana nazo kila siku. Kuna muda changamoto za wateja, unapata changamoto za kodi, unapata changamoto za wafanyakazi, unapata changamoto za mauzo, kuharibika. Hizo changamoto za kawaida ambazo zinaweza zikaharibu biashara yako au kufanya biashara yako ife, lakini ni changamoto ambazo kila mtu anakutana nazo. Lakini kuna makosa ambayo unapokutana nazo changamoto ukiyafanya, basi anaweza kapelekea hiyo biashara yako ikafa kabisa. Lakini sasa tunaposema makosa ambayo yanafanya biashara ife, biashara itokee ikafa moja kwa moja au ndani ya usiku mmoja. Lazima zitokee sasa vile vidalili, kwa sababu ni kama binadamu labda itokee ajali na ambayo ni mara chache, lakini huwa kuna vimagonjwa ambavyo ukiviona hivyo vimagonjwa ukivipuzia, hivyo vimagonjwa vinaweza kuwa vikubwa na mwisho wa siku ikapelekea hata wewe ukaondoka. Ndivyo hivyo hata kwenye biashara. Sasa vile vidalili vidogo vidogo, dalili ya kwanza ni unafanya biashara afu pesa haionekani. Hii huwa ni shida ya watu wengi. Unaweza ukawa unauza, unaona watu wateja wanakuja, mizigo inaondoka, lakini mwisho wa siku pesa haionekani. Na hii ni tunasema ni cash flow, hakuna mtiririko ule wa pesa. Wewe unanunua mzigo na mwisho wa siku unaisha, unaangalia akaunti yako hakuna kitu, kwenye draw zako hakuna kitu, kwenye mitandao yako hakuna kitu. Na hii huwa inatokana na kwamba watu wengi unakuta wanachanganya pesa ya biashara na matumizi ya kawaida. Ameuza mauzo ya shilingi 100,000, amepata ile 100,000, 100,000 yote anaitumia, anaweka mafuta kwenye gari, anatumia kwenye usafiri, anatumia kwenye starehe. Kwa mwisho wa mwezi anaangalia, au mzigo ukiondoka anaangalia salio, anakuta hakuna kitu Ambacho kipo kwenye akaunti yake. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza. Unapoanza kuona mzigo unaondoka, pesa haionekani, mwisho wa siku lazima utakosa pesa ya kununua mzigo mwingine. Kwa hiyo biashara lazima itakufa. Lakini jambo la pili ni kuanza kukosa wateja. Uhai wa biashara ni mauzo. Kwa hiyo kama hakuna mauzo kwenye biashara yako, maana yake ni kwamba pesa haingii, na kama pesa haingii, maana yake ni kwamba utakuwa unatumia muda na gharama nyingi kuweza kukidhi na kuendesha biashara yako, wakati huo huo wewe hauingizi chochote. Kwa hiyo unaweza ukakosa pesa, unaweza ukakosa kununua mzigo mwingine, unaweza ukakosa kulipa wafanyakazi, unaweza ukakosa kulipa kodi, kwa sababu pesa haingii kupitia mauzo. Uhai wa biashara ni mauzo. Dalili ya tatu ni pale ambapo motivation au hamasa ya ndani inapungua. Hamasa huwa inatusaidia kuweza kujituma zaidi, inatusaidia kuamka asubuhi na mapema kila siku, inatusaidia kufanya matangazo, inatusaidia kukabiliana na changamoto, inatusaidia tutengeneze mipango mikakati ya kukua zaidi. Kwa hiyo unapoona hamasa inazidi kupungua kila siku, ujue hiyo ni dalili ambayo inafanya usiweke nguvu kwenye biashara yako, na mwisho wa siku biashara itakufa. Dalili nyingine ni biashara yako kukosa mfumo. Tunasema mfumo wa mauzo, kufuatilia kumbukumbu za biashara, kumbukumbu za mapato na matumizi, uendeshaji wa biashara, stoku yako, wafanyakazi wako, mfumo wa matangazo. Kama biashara yako itakutegemea kwa 100% pasipokuwa na mfumo wote ambao unakusaidia kuendesha biashara, hiyo ni dalili kwamba biashara yako itakufa wakati wowote, kwa sababu kama wewe ukiugua, kama ukipata changamoto wewe mwenyewe, ina maana na biashara yako imepata changamoto. Kama wewe usipokuja kazini, ina maana na biashara yako siku hiyo haitafanya kazi.
Kibiashara zaidi.
Sasa makosa gani ambayo wafanyabiashara wanayafanya pengine biashara zikafa kimya kimya pasipo wao kujua? Sasa kwa sababu najua makosa yanakuwaga mengi na umetofautishia na changamoto, tupe walau matano tu kwa leo.
Kosa la kwanza ni kutokujua idea ambayo inauza, wazo sahihi la biashara ambalo linauza kuendana na watu ambao umewalenga. Kama utakuwa na wazo ambalo linawezekana ni zuri, lakini haliuzi kwa watu ambao umewalenga, hiyo biashara lazima ife. Kwa mfano mimi nimewahi kuona kuna binti mmoja aliwahi kunitafuta, akawa ameagiza mzigo mkubwa wa container wa mtumba, lakini aliagiza tena kontena mbili. Yeye alikuwa na mtaji, lakini hakujua wateja wake ni akina nani. Ni dada ambaye alikuwa ni mtu wa corporate, ni mtu wa makampuni, ni mtu wa safari. Kwa hiyo yeye watu ambao walikuwa wanamzunguka ni watu ambao wanahitaji nguo za fashion, nguo special, vile vitu ambavyo ni luxury, wale watu ambao ni wakubwa. Kwa hiyo yeye akaleta bidhaa kwa ajili ya wale watu wa chini. Sasa hiyo ikafanya mzigo ukawa ni mzuri na ni mzigo ambao unahitajika, lakini yeye hajui soko ambalo hasa watu wanalihitaji. Kwa hiyo ni kosa ambalo ni kubwa, hata kama una mtaji ambao ni mzuri, hata kama uweke location ambayo unahisi kwamba wanapita watu wengi, ni kweli watu wengi wanapita, lakini je, hao watu wanahitaji hicho kitu ambacho wewe umekipeleka sokoni? Kwa hilo ni kosa ambalo linaua biashara muda mwingine hata kabla mtu hajaanza ile biashara kabisa, au ndio ameingia tu hivi alafu anakosa wateja kwa sababu sio idea ambayo inauza. Kosa la pili ni kosa la kutokutengeneza mpango mkakati mzuri wa kuweza kufikia wateja. Siku hizi tumehama kwenye zile zama ambazo kizuri kilikuwa kinajiuza alafu kibaya kinajitembeza, lakini siku hizi kile ambacho kinajitangaza, kile ambacho kinaonekana machoni na kinasikika masikioni kwa watu muda mrefu, kina nafasi kubwa sana ya kukaa akilini mwa mteja. Nakumbuka kitu ambacho kitakuja kichwani au biashara au jina la muuzaji ambalo litakuja la kwanza kwenye akili ya mteja, ana nafasi kubwa ya kuuza kuliko yule mtu ambaye ana bidhaa ambayo ni nzuri. Yaani leo mimi nikitaji labda mic kama hii ambayo nimeishika, sitaanza kutafuta kwamba wewe niangalie niingie mtandaoni, hebu nianze niende labda sehemu fulani nikatafute. Hapana. Jambo la kwanza mtu anakumbuka ni nani ambaye huwa anatangaza hizo mic mara kwa mara. Kwa hiyo kama umetengeneza mpango mkakati mzuri wa kuweza kusikika, wa kuweza kukumbuka, una nafasi kubwa sana ya kuuza. Sasa kuna watu ambao yeye akipata mtaji anaenda anachukua mzigo, hajui atamfikiaje mteja, iwe ni kwenye matangazo ya mtandaoni, iwe ni kupitia vipeperushi, iwe ni kupitia mabango ya barabarani, iwe ni kupitia vipindi vya redio na TV. Yeye hajui, anadhani kwamba atakapokuwa na mzigo wateja watakuja tu. Hakuna mteja ambaye atakaa aanze kuota kwamba fulani anauza kitu fulani au fulani ameleta mzigo fulani. Kwa kama hauna mpango mkakati ambao ni mzuri, mwisho wa siku biashara yako itakufa mapema.
Kibiashara zaidi.
Yaani kwa nini ajitangaze? Ndio hapo nilipokuwa nataka nije na umuhimu wa kutafuta masoko kupitia njia hii uliotoka kuizungumza.
Mimi ninakumbuka siku moja nilikuwa niko tu kwenye gari na nikawa nasikiza kipindi kimoja kwenye redio, na kwenye kile kipindi bwana, walikuwa wamemwalika meneja soko kampuni moja ya mafuta. Sasa anazungumza, akawa anazungumzia, akawa anafundisha namna ambavyo gari linaweza likaribika kama hawataweka mafuta ambayo ni sahihi. Na wakati anazungumza akazungumzia kwamba kituo chao huwa wanazingatia ubora wa mafuta na mafuta yao yanakuwa ni mafuta ambayo ni mazito. Kwanza akasema kwamba yanatunza engine, lakini pia ni tuseme yaishi kwa haraka. Yani hivyo kuna vitu ambavyo alivizungumzia, mimi nikaona kabisa ise, kumbe mimi nitakuwa siweki tu mafuta kwenye kituo chochote kile. Lazima nitakuwa naenda hapo. Nadhani tangia kipindi hicho mpaka leo mimi huwa ninatumia ile kampuni. Kwa hiyo ina maana mpaka kuja kubadilisha, inawezekana labda siku nyingine kasikia kwenye kipindi kwenye redio mtu mwingine anazungumzia na kanishawishi mimi nikaenda kule. Kwa hiyo matangazo yana nguvu kubwa ya kuweza kumbadilisha mteja hata ambaye alikuwa amezoea brandi fulani aweze kuhamia kwenye brandi yako. Kwa hiyo yanaongeza mauzo kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakaa ataanza kukuota kwamba wewe kampuni yako mnafanya hiki mnafanya hiki, au mna huduma ambayo ni nzuri, au huduma yako inawezaje kumsaidia mtu fulani. Kwa mwisho wa siku utapunguza mauzo kwa sababu haujitangazi sana. Na kama utapunguza mauzo au hautakuwa na mauzo ambayo ni mazuri, maana yake ni kwamba biashara yako itakufa kwa sababu pesa haingii. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuwekeza kwenye mauzo. Kosa la tatu ni kupuuzia ushindani. Na kuna watu wengi sana ambao au biashara nyingi sana ambazo huwa zinapuuzia ushindani. Wewe ulikuwa unauza tu hata kama ni duka tu la kawaida, tuseme labda unauza phone accessories. Kwa Kiswahili tunasema ni vile vifaa vya simu. Na ulikuwa una mauzo, unafanya vizuri kwa miaka mingi, ulikuwa umejenga jina, lakini kesho anakuja kijana mwingine anafungua duka kama la kwako hapo pembeni. Alafu wewe unaanza kupuuzia ile, unasema bwana mimi nipo hapa muda mrefu, huyu kijana tu amekuja hapa watu wananifahamu, alafu unapuuzia sasa ule ushindani. Sasa kwenye kupuuzia ushindani kuna vitu vingi ambavyo watu wanavipuuzia. Jambo la kwanza, ushindani unapokuja inabidi uangalie jambo la kwanza, ubunifu. Ni ubunifu gani ambao unaweza ukauongeza ili watu wakuchague wewe na sio kumchagua yule mtu mwingine. Sasa tunapozungumzia hapo unaweza ukashangaa wewe sawa umekuwepo muda mrefu, lakini kijana wako amekuja au kijana mwingine tu amekuja pale pembeni yako, au kampuni nyingine au taasisi nyingine, lakini wao wamekuja na ubunifu labda wa delivery. Unajua ni kitu ambacho kinawezekana nikawa ni kidogo, lakini kutokana na watu wako busy, wewe ulikuwa unasubiri wateja waje, yeye anawapelekea kule ambapo wapo mzigo. Kuna mtu mwingine ambaye ni juzi juzi tu nilikutana naye, yeye amefungua biashara ambayo sio mpya kabisa, lakini ambacho anakifanya ana database ya wateja wake. Yaani kila mteja anapokuja ananunua kwake, yeye anatunza taarifa zake. Kwanza anatunza taarifa za alinunua mzigo gani, lakini pia anajua kwamba huu mzigo mteja labda huwa anatumia kwa muda fulani. Kwa hiyo kabla mteja hajamaliza kutumia ile bidhaa au bidhaa yake haijaisha, anamtumia notification, anamtumia message kwamba anamkumbusha kununua bidhaa tena, au anamkumbusha kuupdate, au anamkumbusha kwamba kuna mzigo mpya ambao umekuja. Kwa ule ni ubunifu ambao ni mdogo, unaweza kuona kama vile ni mdogo kumkumbusha, lakini pia ana huduma ambayo kutokana na system ambayo anaitumia au mfumo ambao anautumia, anakuwa anawakumbusha pia wateja wao siku za birthday na matukio yao muhimu. Kwa hiyo amewasogeza karibu na kufanya kwamba wateja kila siku wanakuwa wanamkumbuka, wanamfikiria. Lakini pia kwenye eneo la ushindani, wewe unaweza ukawa unasema mimi bwana nina wateja, lakini mwisho wa siku anaweza kaja mtu alafu akashusha bei. Na siku hizi watu wengi pia ushindani mkubwa huko kwenye bei, hasa kwa biashara ndogo na biashara za kati. Sasa wewe unaweza ukapuuzia ukasema mimi nafanyaga biashara. Sasa mtu mwingine anakuja, wewe unaona kama vile ameshusha bei, kumbe mwenzako amepata chimbo.
Kibiashara zaidi.
Kosa la nne ambalo sasa hili pia ni kosa kubwa sasa kwa biashara mpya za siku hizi ni kupuuzia brand, kujenga brand. Na kwa nini nasema brand? Kwa sababu brand ni utambulisho. Watu wanakutambua wewe kama nani sokoni, watu wanakukumbuka wewe kama nani sokoni. Watu kwa nini wakukumbuke wewe, wakuchague wewe na sio mtu mwingine? Na siku hizi tunapozungumzia brandi ni tofauti na matangazo. Brandi ni utambulisho, na unapokuwa unajenga utambulisho unaweza ukajijengea utambulisho kwa vitu vichache tu. Sasa hapa nizungumzia sasa kwa wale watu ambao wanafanya biashara mtandaoni. Brand itafanya watu wa kufollow, brand itafanya watu wa kuheshimu, brand itafanya watu wa kuamini, lakini zaidi brandi ndio itafanya watu wakuchague wewe wa kwanza na hata wakutaje jina lako na biashara yako kwenye fursa nyingine kabla hawajataja watu wengine. Sasa unajengaje brandi? Jambo la kwanza kwenye kujenga brandi ni muhimu sana ufanye biashara moja kwa muda mrefu, au uwe na kitu ambacho kinakutambulisha kwa muda mrefu. Tayari wewe tunakujua kwamba mimi nikihitaji mikoba mimi nitampata sehemu fulani. Mimi nikihitaji mtu wa picha nitampata fulani. Mimi nikihitaji mtu wa kuniagizishia bidhaa China nitampata mtu fulani. Sasa shida ya watu wengi ambao hawajengi brandi na
Kosa lingine ambalo unaweza ukalifanya kwenye biashara yako, mimi sio Kelvin Kibenje, lakini naweza kukuongezea kwamba ni kutumia mtandao ambao haueleweki. Unaweza ukawa ni kosa lingine pia ambalo linaweza kukufanya wewe ukafeli kwenye mambo yako bana. Hakikisha kwamba kwenye matumizi yako ya mtandao unatumia na kuzingatia mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas. Huu ndio